Bwana mpelelezi ana mpya gani?
Anadai anataka kuonana na Machafuko, na anasema hakuna njia nyingine ya kumsaidia mtu bila kutoka na kuweka wazi ukweli wa mambo yote. Kwa hiyo ni lazima Machafuko ajitokeze.
Hapana.
Hapana nini?
Hapana, Akhtar mjanja mjanja sana. Na tusijisaulishe kuwa yeye ni kazi anayofanya ni ipi. Tusijisaulishe alivyokuja kwenye familia yetu kujificha kwamba ni mtoto wa Toboatobo mpaka alafu sasa hivi anataka kumuona Machafuko.
G, listen to me. Njia ya kuaminika lazima wewe uanze kuamini kwanza. Kwa hiyo mimi nadhani acha tumwamini kwanza ili na sisi tuaminike kwake. Sio kama unanielewa.
Je, mimi nakwambia huu ni mtego. Huu ni mtego huu je. Haya, tuondoke. Wewe usha.
Kwa hiyo niamini mpaka mimi.
Hapana, nakuamini mimi ni Akhtar ndio nimesema ni mjanja mjanja.
Sawa, mimi nimekwambia acha tuamini kwanza. Ataleta ujanja gani? Mpaka hapa sisi ni wajanja kwake. Yaani atajizungusha, mwisho wa siku sisi ataingia kwenye 18 zetu. Kwa hiyo tuache picha liende inavyoenda. Wewe punguza pressure. Na wewe lazima uwe na pressure kwa sababu hii issue ni ya kwako. Lazima uwe na pressure tu.
Na kaka Machafuko aliniambia nisimwambie mtu yoyote, ndio maana anasema.
Sasa hivi itabidi tu umwambie ukweli ili asaidiwe. Kwa sababu hatuna namna. Na huyu jamaa sisi tukisema tumshikilie hivi tuungane naye, kuna vingi tutafanikiwa kwenye hili jambo. Na kuna mambo mengi tutaepukana nayo.